Karibu kiongozi. Washa maiki.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Kama unavyoona kundi hili ni kundi la nne ambalo ni Alhamisi, siku yetu ambayo Bwana ametupatia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Nipatie ataenda kusema neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake kwa kupitia mtumishi wetu, mama yetu Godliver, mchungaji wetu mpendwa, anaendelea kutuhudumia sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tuna neno chache tukianzia na Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Kwa hiyo tunarudisha heshima na shukurani mbele za Mungu, na pia tunamshukuru mama yetu, maana anatumika vile ipasavyo kuhudumia watu wa Mungu. Anastahili heshima maradufu. Haleluya. Na pia tutamalizia na mstari wa mwisho wa Thesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 12. Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni mkawastahi sana. Kule tunaambiwa tuwaheshimu maradufu. Huku pia neno la Bwana linatuambia tukafanyeje? Tukawastahi sana katika nini? Katika upendo. Haleluya. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi zao. Iweni na imani ninyi kwa ninyi. Haleluya. Neno la Bwana linatufundisha na kutukumbusha kwamba tunatakiwa tumheshimu mtumishi wa Mungu katika heshima maradufu, na pia tumstahi sana katika upendo. Na licha ya hayo yote, sisi wote kwa pamoja, kanisa zima pamoja na mtumishi wa Mungu, tuwe na imani sisi kwa sisi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tunakushukuru mama, maana Mungu anakutumia vile apendavyo. Uzidi kubarikiwa maradufu, heshima na mamlaka ya Mungu izidi kukutumia sawasawa na agizo lake juu yako. Mungu akubariki mama.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ndio hiyo. Twende. Mpe mkono hapo. Amen. Haleluya. Kikundi kinachofuata ni namba 5. Namba 5. Sasa.